Je, Yanga wamechoka au mbinu zimeisha? Ukweli kuhusu fitness na ugumu wao uwanjani ni upi? Katika soka kuna nyakati timu kubwa huonekana kama imepoteza makali yake na mashabiki huanza kujiuliza maswali magumu. Hiki ndicho kinachoonekana sasa kwa Yanga baada ya sare na mlundikano wa majeruhi kuandama kikosi cha Yanga. Swali kubwa ni kwamba tatizo ni benchi la ufundi, fitness coach ama daktari wa timu ya Yanga? Hebu fatana nami ndani ya Sports Fact TV, wewe wa kwanza kabisa kusikiliza taarifa hii ya kimichezo iliyoshiba uchanganuzi wa kina wa nini kinachowasumbua Yanga. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa na undani wa taarifa za kimichezo kwa usahihi. Sasa as we know kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans jana iliweza kucheza dhidi ya kikosi cha TRA na ikitoa sare ya bila kufungana 0-0, lakini pia kabla mchezo huo ilitoa sare pia dhidi ya kikosi cha Azam FC, lakini pia sare nyingine ambayo imepatikana ni dhidi ya Simba, na ikitajwa ni sare ya 4 ndani ya msimu huu wa 25-26. Lakini licha ya hivyo, performance ya Yanga hata kama ikipata matokeo imekuwa ni kama haiwaridhishi hivi baadhi ya watu na kupelekea sasa baadhi ya watu kuanza kuangalia kuhusiana na swala zima la fitness la kikosi cha Yanga. Je, ni kweli Yanga wamechoka au mbinu zimeisha? Ama ukweli kuhusu fitness na ugumu wao uwanjani uko wapi hasa? Sasa leo kupitia Sports Fact TV na kwenda kuangazia baadhi ya mambo ambayo yanafanya ugumu kwa sayansi ya mpira mwalimu Pedro Goncalves. Je, Yanga watimue kocha ama watimue upande wa fitness coach ama daktari wa timu? Kwa sababu jana tu baada ya mchezo wa TRA baadhi ya wachezaji kama wawili hivi wameenda majeruhi, Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Israel Patrick Mwenda ambaye alionekana kuomba kufanyiwa substitution. Wanakwenda kuungana na Gilson Maria Depu, lakini pia Shadrack Boka ambaye ni majeraha, Clement Mzize, lakini pia Edmund John ambaye alirejea kwenye michezo miwili na hivi sasa ameenda majeruhi. Katika soka kuna nyakati timu kubwa huonekana kama imepoteza makali yake na mashabiki huanza kujiuliza maswali magumu. Hiki ndicho kinachoonekana sasa kwa Dar es Salaam Young Africans baada ya sare yao dhidi ya Tanzania, baada ya sare yao dhidi ya TRA. Je, tatizo ni mbinu au uchovu wa mwili? Kwa macho ya kawaida Yanga bado wanamiliki mpira, bado wanatengeneza nafasi, lakini kitu kimoja kimepungua: kasi na nguvu ya mwisho wa mchezo. Dakika za mwisho wachezaji wanaonekana kupunguza pressure, wanacheza bila ukali ule tuliouzoea. Hapo ndipo swali linapoingia, je, kuna tatizo kwenye fitness? Kocha fitness ndiye moyo na uimara wa timu. Yeye ndiye anayehakikisha wachezaji anakimbia dakika 90 kwa intensity ile ile. Lakini kwa sasa dalili zinaonekana wazi, wachezaji wanachoka mapema, pressing imepungua kwa hali ya juu, transition kutoka ataki kwenda defense inachelewa kwa kiasi kikubwa. Lakini tusiwe wepesi kulaumu upande mmoja, kwa sababu kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha mambo haya. Cha kwanza ni ratiba ngumu ya mechi. Ukitazama Yanga kwenye mwezi Machi wamecheza takribani mechi zipatazo kwenye mwezi Machi Yanga wamecheza takribani mechi 6, na ni mechi ngumu kweli kweli. Yanga dhidi ya Simba, Yanga dhidi ya Singida Black Stars, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga dhidi ya Azam na Yanga dhidi ya TRA, na wanakwenda kumalizia mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Hii inadhihirisha pia ugumu wa ratiba kwa namna ambavyo Yanga haiwapi nafasi ya wachezaji wao kwenda kufanya recovery nzuri, lakini pia kutengeneza mbinu bora kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Ukitazama kwa mechi tatu za hivi karibuni ni kama Yanga ratiba inawabana kiasi kikubwa. Masaa 72 ya wachezaji kufanya recovery hayatimii kwa ubora. Wametoka kucheza dhidi ya TRA, wanatakiwa kusafiri kuja jijini Dodoma kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar tarehe 21. Ukitazama tofauti ya siku kutoka tarehe 18 hadi 21 ni siku mbili tu Zinawafanya Yanga wawe free kwa ajili ya mipango kwenda kukabiliana na Mtibwa, lakini siku moja inavunjika kwa ajili ya ruti ya safari, kwa ajili ya maandalizi na vitu vingine. Kwa hiyo unaona lazima kikosi intensity yao ishuke, lakini uchovu wa mashindano mfululizo. Yanga as we know walishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuondolewa kwenye hatua makundi, lakini pia michuano ya CRDB Federation Cup. Wakati huo baadhi ya nyota wao wengi wamekuwa wakiitwa timu za taifa kwa ajili ya kwenda kusaidia kama fainali za michuano ya AFCON ambayo ilichezwa, ambapo nyota wao wengi zaidi walihudumu kwenye mataifa mbalimbali. Lakini pia ukitazama kwenye kikosi cha Yanga bado anakabiliwa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pressure ya matokeo ambayo inasababishwa na mashabiki wa timu hii ambao wamekuwa wakihitaji kupata matokeo mazuri zaidi inachagiza pia wachezaji intensity yao kulazimika isishuke ili kutafuta matokeo. Vitu hivi vyote vinaweza kushusha kiwango cha mwili hata kama maandalizi ni mazuri. Swali kubwa linabaki, je, benchi la ufundi linafanya marekebisho au Yanga wanahitaji reset ya nguvu na mbinu? Kwa sababu bila fitness bora hakuna pressing, hakuna kasi, hakuna ubora wa dakika 90. Na bila hivyo hata timu kubwa inaweza kuonekana ya kawaida. Ishara kwamba Yanga Sports Club wanahitaji kurekebisha kitu kwa haraka. Cha kwanza, Yanga inahitajika kwenda kurekebisha swala zima la coach fitness, aidha kumuongezea nguvu zaidi ama kuleta coach fitness mwingine. Lakini pia kwa kikosi cha Yanga inapaswa kwenda kuangalia kuhusiana na daktari wa timu yao. Daktari wa kikosi cha Yanga pengine anachelewa kutoa taarifa sahihi ama amekuwa hapewi ushirikiano wa kutosha na wachezaji kwenye taarifa za mwili wao, hali ya miili yao, kwa sababu ukitazama baadhi ya wachezaji wa Yanga wamepata injury na wakaendelea kutumika, ni kana kwamba taarifa sahihi hazitoki kutoka kwa kocha, kutoka kwa daktari wa kikosi kuelekea kwa benchi la ufundi na uongozi wa Yanga kwa ajili ya kuwapumzisha baadhi ya nyota. Hebu niandikie maoni yako. Wewe unafikiri Yanga ni wapi ambapo wanakwama? Ni wapi ambapo hatua zichukuliwe? Je, sayansi ya mpira iondolewe ama fitness coach ama reset ifanyike ya nguvu kubwa kwa kikosi cha Yanga ili kuendelea kupata matokeo imara zaidi? Kumbuke ratiba bado imebanana, wanakabiliwa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Usisahau kulike, kusubscribe na kukomenti, mtazamaji wa Sports Fact TV.